Na siku mbili baada ya runinga Citizen kumuangazia msichana kutoka kaunti ya Mwingi ambaye alikosa karo kujiunga na shule ya upili, sasa ana kila sababu ya kutabasamu baada ya muhisani kujitolea kumlipia karo hadi chuo kikuu. Kwingineko, ndoto ya Esther Mwende kuendelea na masomo yake inazidi kudidimia licha ya kupata alama 377 kwenye KCPE mwaka jana kutoka kaunti ya Taita Taveta. Nicholas Kioko ana mengi zaidi.
Na furaha sana kwa kupata watu wa kunisaidia katika masomo yangu. Niliomba sana Mungu anifungulie mlango ili nipate kupata mtu wa kunisomesha.
Ni furaha iliyoje kwake Rachel Mbathe, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 aliyezoa alama 325 katika mtihani wa KCPE mwaka jana na kuongoza katika shule ya msingi ya Kiandi eneo la Mwingi.
Nashughulika sana ili tujue tutafanya nini, kwa sababu anatoka kwa familia ambayo haina kitu, haina chakula, haina nyumba, haina pesa. Na hivyo basi hata wakati alikuwa anasoma ni walimu walikuwa wanasaidiana.
Baada ya Rachel Mbathe kujitokeza na kusema kuwa familia yake ina uwezo wa karo ili kumwezesha kujiunga na kidato cha kwanza, msajili wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta Esther Moria aliahidi kuingilia kati na sasa Rachel anatazamiwa kulipiwa karo ya hadi chuo kikuu.
Now that Rachel would want to be a lawyer, I will encourage her to work very hard. Rachel, work very hard so that you pass well. Come to JKUAT and you will study law there. And I can assure you from there you'll be one of the best lawyers.
Sasa Mbathe ana furaha chungu nzima huku akisema kuwa atatia bidii kutimiza ndoto zake za siku za usoni. Kwingineko katika kaunti ya Taita Taveta, Esther Mwende ambaye ni mwanafunzi wa kwanza katika historia ya shule ya Bridge International kupata alama za juu zaidi, hajapata fursa ya kujiunga na shule ya upili kwa ukosefu wa karo.
Changamoto nilizopitia shuleni nilikuwa hakuna mafuta taa, saa ingine nikirudi nyumbani nakuja nasomea kwa majirani.
Wakati mtihani ulitokea, niliitwa na walimu pale shuleni na akaweza kunielezea kwamba mtoto wangu amekuwa ndio wa kwanza. Alafu nilipoendelea mwanangu akawa sasa uwezo wa kumpeleka form 1 sina. Nikang'ang'ana mpaka hata leo sijapata chochote cha kumpeleka shuleni.
Alikuwa ni mwanafunzi mkakamavu, mpole, ambaye alikuwa anajituma na kifedha kwao alikuwa ni mtu hajiwezi. Akafika la saba akasumbuliwa sana na karo, ikamlazimu akae nyumbani karibu mila miwili.
Matokeo yake kutoka anze shule, huyu msichana alikuwa msichana ambaye alikuwa anafanya vizuri madarasani.
Kwa sasa Esther aliyepata alama 377 amesalia nyumbani huku akimsaidia mamake katika kibarua angalau wapate kugharimia mahitaji yao, akisema ana uchungu wa kuwaona wenzake wanapoenda shuleni. Hata hivyo, ana imani kuwa wahisani watajitokeza ili atimize ndoto yake ya kuwa mhasibu. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.